Haya, karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kukufikia kwa ukaribu zaidi. Kocha Luc Eymael ambaye yuko mapumzikoni nchini Ubelgiji ama nyumbani kwake Ubelgiji amesisitiza kwamba tayari ana majina ya nyota 10 ambao hao miongoni mwao ataona namna gani ambavyo anaweza kuwashawishi na kuweza kuwasajili ama aweze kusajiliwa kwenye kikosi cha Yanga. Ni kina nani utawafahamu hapa na nitakufahamisha pia kwa ukaribu zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi manake ni kwamba taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo una kuwepo. Ligi imesimama, lakini taarifa zinaendelea kuweza kukufikia ama tunaendelea kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali na vitu vingine ama mambo mengine pia ambayo yanaendelea, huku ukiwa unachukua tahadhari kuhusiana na COVID-19 na kuendelea kusikiliza maelekezo ambayo yanatolewa na wataalamu wa masuala ya afya. Dirisha kubwa la usajili ndiyo habari ya tauni kwa hivi sasa, lakini bado halijafunguliwa, ila kusimama kwa ligi ndio kumeweza kutoa upenyo na kufanya mambo haya kuanza kuzungumziwa kwa ukubwa zaidi, lakini hata pia vilabu vyenyewe vinazungumza ama wenyewe wanazungumza kwamba ni ukweli tayari wameshaanza kuweza kufanya maboresho na kuanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao wanataka kuweza kuwasajili kwa ajili ya msimu ujao. Luc Eymael, kocha mkuu wa Yanga, ambaye alisisitiza kwamba kwa msimu huu ambao inaonekana kidogo yamemwendea kombo na hatoweza kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, na badala yake mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wasubiria msimu mpya ama msimu ujao ambako ana matumaini makubwa ya kuweza kufanya vizuri ndani kwenye michuano ya ndani, lakini pia michuano ya nje, kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho atakuwa nacho ama maboresho ambayo atayafanya kwenye kikosi chake ndiyo ambayo yatapelekea ama yatafanya timu hiyo ya Yanga kuweza kufanya vizuri kwa msimu ujao. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa, wapo wachezaji ambao wanatajwa kutokea nje ya Tanzania, lakini pia wengine ni wachezaji ambao ni wazawa na wamekuwepo kwenye orodha ama wanazungumziwa kwamba mbioni kuweza kutua kikosini Yanga. Kocha huyo Luc Eymael amesisitiza kwamba tayari ana majina ya wachezaji 10 wapya ambao hao tayari ameshawatazama na mambo yakienda vizuri, basi miongoni mwao tutawashuhudia wakiwa wamevalia jezi ya njano na kijani pale mitaa Twiga na Jangwani. Kocha huyo Luc Eymael ambaye yuko mapumzikoni nchini Ubelgiji, lakini aliweza kuzungumza na chombo kimoja cha habari na kuweza kuweka wazi kwamba mpaka sasa tayari ana majina ya wachezaji wapya zaidi ya 10 mkononi ambao anawatazama na baadhi yao ama miongoni basi watafanikisha ama watafanikiwa kuweza kutoka kwenye kikosi hicho cha Yanga. Amesisitiza kwamba katika orodha hiyo wamo wachezaji wa ndani na nje ya Tanzania na inaweza kuongezeka kwa vile hajafanya uamuzi wa mwisho amchukue nani na ampige chini nani ama ni yupi ambaye atamwacha, lakini tayari ameshakwisha kukamata majina hayo ama orodha ya nyota hao. Kwa hiyo sasa ni mchakato wa kwake mwenyewe kuweza kuangalia na kuchekecha kwamba ni nani atakayekuwa bora au ni nani ambaye atakuwa na msaada kwenye timu kwa ujumla. Lakini amesisitiza kwamba kwa ajili ya msimu ujao inakuja Yanga ya sura ya tofauti kabisa, na anachofanya ni kuweza kuwaongeza mikataba wachezaji wote muhimu ambao anaotaka kuweza kubaki nao kwa kuanzia na wale waliocheza muda mrefu, na kwamba viongozi wameshafikia pazuri kwa vile wanamwambia kila kitu, hata kopi za mikataba wanamuonyesha baada ya nyota hao kuweza kusaini ama kuweza kuongezewa mikataba kikosini Yanga. Kocha huyo ambaye ameweka wazi kwamba orodha hiyo hata baadhi ya viongozi hawaijui kwa vile bado ni siri yake na benchi lake la ufundi, ingawa nao pia sio wote ambao wanaijua ama wote ambao wanafahamu kuhusiana na hilo. Amenukuliwa Luc Eymael kwenye mazungumzo ambayo amefanya na chombo kimoja cha habari na kusema kwamba tunajaribu kuweza kuangalia na kufuatilia wachezaji wazuri wakati huu ili muda mwafaka ukifika tusipate shida. Kwa maana hiyo nimekuwa na majina ya wachezaji wengi kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika ambao nimekuwa nikiwafuatilia. Siwezi kuwataja majina hayo kwa wakati huu kwa vile wengine bado wapo kwenye mikataba na timu zao, na pia tunaweza kuwataja wakati huu ikawa mbaya kwetu kwa timu nyingine zenye nguvu ya kifedha kwenda kuwapa ofa bora zaidi na kuweza kutuzidi sisi na wakaenda huko na tukawakosa. Pia hatuyataji kwa sababu inaweza kufika wakati ukapata mbadala bora zaidi ya yule uliyemtaja awali. Kwa hiyo utakuwa tayari kama umewachomesha watu mahindi hivi. Kwa hiyo swala la kutaja kidogo linakuwa ni gumu, lakini pia nafikiri amezingatia kanuni zake ambazo ameziweka, na ni ukweli baadhi ya wachezaji ambao mara nyingi Yanga wamekuwa wakiwataja wakiwa wako mbioni kuweza kuwasajili, mara nyingi dili huwa linashindikana na kujikuta pengine wameangukia upande wa pili, kwa maana upande wa Simba, au wamewakosa kabisa kwa sababu nyingine nyingine ambazo zinapelekea dili kushindikana. Lakini pia kocha huyo ambaye amesema kwamba atahakikisha anafanya maboresho kwenye kikosi chake na tayari ameshapata hayo majina. Kwa hiyo anaangalia ni yupi ambaye atamfaa na ni nani ambaye hafai. Kwa wale ambao watafaa basi ndio ambao watasajiliwa kutokana na yeye kuangalia umuhimu ama kuweza kuona kwamba nani ambaye anatakiwa kwenye nafasi gani kwa hivi sasa. Na akasisitiza kwamba mashabiki wa Yanga watulie msimu huu, tutafanya usajili wa wachezaji wengi bora kuliko na misimu mingi ya nyuma iliyopita. Aliweza kuongezea Luc Eymael kuhusiana na hilo, na ni miongoni mwa makocha wenye CV nzuri tu, ama ni miongoni mwa makocha ambaye amefundisha timu tofauti tofauti na kuweza kupata mafanikio. Lakini mmoja wa kiongozi kutoka kwenye kikosi cha Yanga alidokeza kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanaowafuatilia ni pamoja na kipa Jonathan Nahimana pamoja na beki wa kulia Kelvin Kagiri. Wote hawa ambao wanatokea kwenye kikosi cha KMC ama wanacheza kwenye kikosi cha KMC pia wanatajwa kuweza kuingia kwenye rada za Yanga. Lakini pia vipo vichwa vingine vingi kutokea kwenye klabu tofauti tofauti au kwenye timu mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutajwa ama wachezaji wake wameendelea kuweza kuhusishwa kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria, na zungumzia Yanga ambayo wamepania kuweza kufanya makubwa ama kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao au msimu mpya basi mambo yanakuwa mazuri zaidi kuliko msimu huu ambao licha ya kwamba bado haujamalizika, lakini hali ya Yanga ni tofauti kabisa na kwenye masuala ya ubingwa kidogo wanaonekana hawapo, na kocha pia alisisitiza na kuweza kuweka wazi kuhusiana na hilo. Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo lipo wazi na Yanga wanafahamu ama mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wanafahamu kwa namna ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa. Kwa tarajia kuweza kuona nyota wengine wapya ambao baada ya mchakato kuweza kukamilika wa majina yake 10 ama wachezaji wake 10 na zaidi, ndo utafahamu kwamba ni nani ambaye atakuwa chaguo lake ama ni nani ambaye ataletwa kikosini Yanga kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu na kuweza kuipa matokeo ya ushindi timu hiyo ambayo inapambana kwa hali na mali kuweza kuwafurahisha mashabiki wao ambao walianza kuonekana kukata tamaa. Mtazamo wako ni upi ama una maoni gani juu ya hili na baadhi ya majina ambayo pia yameendelea kuweza kutajwa ama baadhi ya wachezaji ambao wanaendelea kutajwa? Je, wanastahili ama wana sifa za kuweza kuchezea Yanga? Sije ikatokea tena yale yale ya wachezaji anasajiliwa alafu baadaye zinaanza kuwepo story kwamba mchezaji fulani hana hadhi ya kuichezea Yanga. Iandike maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi Zaidi. Lakini hapa ni Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, ambaye akisisitiza kuhusiana na mapendekezo ya kocha, lakini pia kuhusiana na mikataba ya wachezaji wengine ambao wapo kikosini Young Africans. Mimi nikutakia wakati mwema.
Napenda niwahakikishie tu wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba kwa mapendekezo ya mwalimu kama tulivyokuwa tumefanya hapo awali, mwalimu atakuwa apendekeza kwamba wao wanaomaliza mkataba wao tuwabakize, watabaki. Mwalimu atakuwa pendekeza wachezaji wa ndani ya nchi ambao anataka sisi tuwasiliane nao na tuwasajili, tutawachukua. Na anaosema ni foreign players, kwa maana wachezaji wa nje ambao amewapendekeza mwalimu, tumeshaanza mchakato wa kuwatafuta. Kwa hiyo wao watu wawe na amani. Tunajua kuna watu wasioipendea mafanikio klabu ya Yanga, ndio wamekuwa wanaongea sana sana tena sana sana, lakini nasema kwamba wapenzi, washabiki, wanachama watulie. Uongozi waliowapa dhamana ya kuweza kuiongoza klabu ya Young Africans wako matimamu, wako makini na watafanya kazi yao. Tushirikiane katika kipindi hiki cha kuipeleka Yanga kwa kubadilika. Lakini la tatu na la mwisho ni swala la mabadiliko. Kwa tunaelekea kwenye mabadiliko ya kuhakikisha kwamba Yanga inakwenda kwenye mabadiliko ya uendeshaji. Kwa hiyo wawe aware na hiyo jambo na watulie tu, tutakuwa tunazidi kuwapa taarifa siku hadi siku.
Na umegusia hapo kwenye usajili pia na wale ambao mtawaacha kama mwalimu hatowataka. Papy Kabamba Tshishimbi amekuwa gumzo sana, mmekwisha malizana naye kabisa?
Yaani sasa kama kuna tatizo lolote, ni mchezaji wetu ana mkataba mpaka mwezi wa 8. Jana mimi mwenyewe kama mwenyekiti nilikuwa naye, kuna mazuri ambayo tumezungumza nayo. Watupe muda tu, ndani ya siku chache wataona Tshishimbi ataendelea kubaki mchezaji wa klabu ya Young Africans.
Mtamwongeza mkataba au tayari mmeshamwongeza?
Hatujampa mkataba, lakini tutampa mkataba kama nilivyosema, hakuna mchezaji yote ambaye tunamhitaji alafu tukamkosa. Tshishimbi ni mchezaji mzuri, kila mtu angependa awe katika timu yake, lakini sisi kama Young Africans tungependa zaidi awe katika timu yetu. Tumeliongea jambo lake, tumemsikiliza, tumemwelewa na tumekubaliana naye.